Karibuni tuangalie Kiswahili gredi ya 7, maswali yaliyotahiniwa katika mtihani wa mwisho wa gredi ya 7 ya novela. Hapa naangalia tu maswali ya novela. Kumbuka baadhi ya mabadiliko katika mtaala wa Kiswahili gredi ya 7 ni kwamba wanafunzi wanafaa kusoma novela ambayo wataichambua. Nakumbuka taasisi ya ukuzaji wa mitaala imeidhinisha novela zinazofaa kusomwa na wanafunzi wa gredi ya 7. Si novela yoyote ile, kunazo na anwani zake zimetolewa. Kuna Mshale wa Matumaini, Uteuzi wa Chale, pia kuna Mji wa Matarajio na Hidaya. Katika mtihani wao wa mwisho wa gredi ya 7, novela tatu zilitahiniwa. Novela ya kwanza ilikuwa ni Uteuzi wa Chale, novela ya pili ikawa ni Mji wa Matarajio na novela ya tatu Mshale wa Matumaini. Nataka kuwasomea maswali yaliyotahiniwa ili tunapoendelea kuwaandaa wanafunzi tujue cha kutarajia. Basi sehemu ya novela, tunaambiwa sehemu hii ina dondoo A, B na C. Kila dondoo limetolewa kutoka kwenye moja kati ya novela zilizoidhinishwa kwa wanafunzi wa gredi ya 7. Jibu swali la dondoo moja. Hivyo mwanafunzi alikuwa na uhuru wa kujibu swali kutoka kitabu alichokisoma. Dondoo ya kwanza, Uteuzi wa Chale. Alfajiri na mapema iliwapata mzee Jibrili na mkewe kwenye ile fomu iliyokuwa nje ya wadi ya St. Bakhita. Hakuna aliyepata hata lepe la usingizi usiku kucha. Hawakuacha kujilaumu kwa kukosa kuushinda nguvu woga na kuingia chumbani kumwona mwanao usiku uliotangulia. Waliketi kwenye kiti kile kile ambacho waliketia siku iliyotangulia. Ingawa walikuwa wageni wa kawaida humo, ilibidi wangojee shughuli za asubuhi zifanywe kabla ya wao kuingia. Kunao watu waliokuwa wakipiga deki nje na ndani ya wadi hiyo. Wapo waliokuwa wakiwapa wagonjwa chakula. Wapo waliokuwa wanawaogesha wagonjwa wasiojiweza. Kuna wale ambao walikuwa wanaingia na vigari vyao kuwachukua wagonjwa na kuwapeleka kwa huduma mbalimbali. Wakati shughuli hizo zilipokamilika, saa 4:30 zilikuwa zimetimia. Wawili hawa walimtarajia Daktari Maarifa au mwakilishi wake kuja kuwaambia mbichi na mbivu kuhusu hali ya mwanao. Daktari Maarifa aliwasili saa 5 na kuwapata mzee Jibrili na mkewe pale pale alipokuwa amewaacha siku iliyopita. Aliwapungia mkono na kufululiza hadi chumbani mwa Chale. Alimpata Sudi ameketi kwenye kiti akizungumza na Chale. Swali la A. Maudhui ni masuala ambayo yanazungumziwa katika kazi ya fasihi. Eleza masuala mawili yanayojitokeza katika dondoo hili. Swali la B. Andika aina mbili za mandhari zinazojitokeza katika dondoo hili. Swali la C. Eleza sifa tatu za Jibrili kulingana na dondoo hili. Swali la D. Katika dondoo hili wakipiga deki ni nahau. Eleza mbinu nyingine tatu za lugha zilizotumiwa katika dondoo hili. Hayo ndio maswali ya Uteuzi wa Chale yaliyotahiniwa katika mtihani wa mwisho wa gredi ya 7. Mtihani ambao ulifanywa mwaka jana, mwaka 2023. Kumbuka waliofanya mtihani huu sasa hivi wamo katika gredi ya 8. Swali la pili lilikuwa dondoo kutoka novela ya Mji wa Matarajio. Dondoo ba. Sauti ya mhudumu ilisikika tena kupitia kwenye kifaa fulani cha kidijitali. Iliwatangazia kwamba chombo kilikuwa kimeng'oa nanga. Iliwaeleza kuhusu urefu wa safari yao. Iliwatangazia wanakoweza kupata vyumba vya kwenda haja. Iliwatangazia pia saa ambayo walitarajiwa kufika walikokuwa wanaenda. Sauti ya mhudumu huyo ilimtia Herina matumaini zaidi. Alikuwa na hamu ya kufika kwenye mji wa matarajio. Alikuwa amesoma mtandaoni kuhusu mji huu. Hivi majuzi alikuwa amesoma kwenye mtandao kuhusu maliasili inayopatikana katika mji huu. Mji huu ulizungukwa na bahari yenye maji ya chumvi na wanyama mbalimbali wa majini. Ulibarikiwa kwa fuo zenye mchanga unaovutia watalii, minazi mirefu ya kuvutia na mikorosho. Alitumaini kuwa angepata muda wa kujionea haya yote, pengine mwishoni mwa juma. Gari moshi lilitafuna masafa kama mja mwenye njaa.
Kutanabahi, walikuwa wamelipita daraja la mto wa Tumaini. Huu ndio uliokuwa mto mkubwa zaidi katika eneo hili. Maji mengi nchini, hata yale waliokuwa wakitumia kina shangazi, yalitoka humu. Lililomvutia Herina zaidi kuhusu mto huu ni kwamba binadamu hakuwa ameuingilia. Swali la A. Andika mandhari ambayo yanajitokeza katika dondoo hili. Swali la B. Eleza sifa tatu za Herina kulingana na dondoo hili. Swali la C. Mwenzako amesoma dondoo hili. Fafanua mafunzo matatu ambayo atapata. Swali la D. Mwandishi wa kazi ya kifasihi hutumia mbinu mbalimbali kuwasilisha ujumbe. Eleza mbinu tatu za lugha zilizotumiwa katika novela hii kwa kurejelea dondoo hili. Hayo ndio maswali ya novela Mji wa Matarajio, na ukiangalia kwa makini utaona yana mfanano na yale yaliyotahiniwa kuhusiana na novela ya Uteuzi wa Chale. Dondoo la tatu ni la Mshale wa Matumaini. Mimi nilijisemea kimoyomoyo, Zingo, lazima uwe jasiri diposa uishi vyema, usiwe legelege. Nilijikakamua. Muda mwingi nilikuwa nikisoma riwaya yangu ya Mshale wa Matumaini ili kujipa tumaini. Nilipenda usimulizi na vitushi vyake vya kusisimua. Lugha yake pia ilikuwa sahili na rahisi kueleweka. Nilimkumbuka mhusika mkuu alivyokuwa akipitia changamoto nyingi za maisha ili kutimiza ndoto zake za kuwa msanii hodari na wa kutambulika. Mhusika huyu mwanzoni aliumbuliwa kwa kudhaniwa kwamba hakuwa na kipaji chochote cha sanaa. Watu wengi walimzomea na kudhihaki juhudi zake, lakini hakukata tamaa wala kufa moyo. Hatimaye, mhusika huyo alifanikiwa na kuwa miongoni mwa wasanii maarufu duniani. Wakati nilipochoka kusoma riwaya hiyo, nilisoma Biblia. Niliyapenda mafunzo ya Yusufu, Danieli na Daudi kwenye Biblia. Yalinitia nguvu katika maisha yangu. Mama aliamua kuniingiza shuleni pale kambini. Nilijiunga na kidato cha kwanza. Shule hiyo iliitwa Gera Secondary for Refugee Children. Swali la A. Andika aina mbili za mandhari zinazojitokeza katika dondoo hili. Swali la B. Fafanua masuala matatu ambayo yameshughulikiwa katika dondoo hili. Swali la C. Fikiria kwamba wewe na mzazi au mlezi wako mnasoma dondoo hili. Fafanua mafunzo matatu mtakayoyapata kutoka kwa Zingo. Swali la D. Katika dondoo hili, mwandishi ametumia mbinu tofauti tofauti za lugha kuwasilisha mawazo yake. Eleza mbili kati ya mbinu hizo. Basi ni wazi kwamba maswali yote yalifanana. Kwa hivyo mwanafunzi alihitajika kuwa amesoma novela ili aweze kuyajibu maswali haya.